Langu kwa sasa, na kabla ya hapo sikufahamika kwa jina hilo, sababu majina yangu halisi naitwa Ezekia, lakini kutokana na majukumu yangu ya kila siku nadhani ilikuwa 2019 Julai, 2019 Julai hivi, Julai 14 ndipo nafikiri nilikuwa Iringa muda ule.
Okay. Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Nikiwa pale nilikuwa nimefanya semina moja nzuri sana, na baada ya hapo kuna shabiki yangu mmoja ndipo akaniambia kwamba tunaomba tukuite Mtia Moyo. Kwa hiyo nikalipima hilo jina nje ndani, kwa watu wa imani, watu wa nje, nikaona limekaa vizuri, nikakubali, nikasema sawa, nitaitwa Mtia Moyo.
Ah, oh. Mhm. Safi sana.
Yeah.
Kwa mtu ambaye angependa kujua Mtia Moyo anafanya shughuli gani?
Mtia Moyo ni mtu ambaye anajaribu kukuonesha namna ambavyo unaweza ukavuka mahali ambapo unahisi umekwama.
Mhm.
Kwenye nyakati ambazo unadhani huwezi kuinuka tena. Kuna wakati ambapo maarifa yetu binafsi na uwezo wetu wa kutafakari unakuwa umeisha kwa sababu ya maumivu tunayopitia.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwenye hizo nyakati ndipo mimi naweza nikatokea, na ninamshukuru Mungu nimefaulu kwa kiasi kikubwa.
Tuseme karma ipo.
Ninadiri sana hasa kwenye upande wa mahusiano.
Mhm.
Kwenye mahusiano kuna mapito makubwa mengi magumu.
Yes.
Kwa hiyo kwenye nyakati kama hizo kuna vijana, kuna mabinti wanakuwa wanashindwa kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo mimi nakuwepo pale kwa ajili ya kumtia moyo ainuke tena na apate energy ya kumove, hasa kwenye mahusiano kwa kiasi kikubwa.
Turudi kwa vijana, swala ambalo ni kubwa na la msingi ambalo vijana wanatakiwa kulibeba kwa uzito.
Ndio.
Topiki yetu ya leo ambayo tunataka tuzungumzie hasa kwenye upande wa tuseme ujauzito, ambapo mtu unakuwa umeamua kubeba ujauzito lakini kuna athari zake ndani yake au kuna vitu ambavyo unakuwa huvijui ndani yake.
Ndio.
Hasa hasa vikubwa ni vipi?
Okay. Kwanza kwenye mahusiano kuna levels.
Mhm. Mm.
Mahusiano yanaanza kwenye urafiki.
Yes.
Baada ya hapo mnaingia kwenye upenzi, na baada ya hapo mnaingia kwenye uchumba, then ndoa.
Mhm. Yeah.
Alafu kwa mbele ndo kunakuja huo ujane, ugane na hivyo na kuendelea mbele.
Yeah.
Aha. Au utalaka na hivi.
Mhm.
Lakini sasa kwenye ujana huku ndiko msingi wa kutengeneza ndoa yako ama future yako ya familia.
Mm. Okay.
Sasa tunavyoanza kwenye urafiki, upenzi, baada ya hapo uchumba, kisha ndoa, maana yake kila stage ina vitu vya msingi vya kuzingatia.
Mhm.
Kuna vitu ambavyo huruhusiwi kufanya stage ya mbele na ukavifanya stage ya nyuma.
Sawa sawa. Mhm. Mm.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo tunataka tuvizungumzie ni kwenye uchumba.
Okay.
Na kwenye uchumba ni stage ambayo ni maalum sana. Kuanzia mapenzi na kuja kwenye uchumba ni stage ambayo ni maalum sana, ambayo inaanza kufahamika na watu wanaanza kujali.
Mm.
Kwa sababu marafiki just marafiki.
Mhm. Yeah.
Lakini mkishafika hatua ya mapenzi, kuingia kwenye uchumba, watu wanaanza kujali kwamba mtu fulani na mtu fulani ni watu ambao wanafanya vitu kwa ukaribu sana.
Mm. Yeah.
Sasa kwenye hiki kipindi hutakiwi kufanya vitu ambavyo ni permanent, vitu ambavyo vinaishi, vitu ambavyo vinadumu. Kwa mfano, kuwekeza. Hutakiwi kufanya investment kwenye hiki kipindi, kwa sababu ni kipindi ambacho definition yake uchumba ni kipindi ambacho watu wanasomana tabia na kutaka kufahamiana, aidha kwa kariba, dini, tabia, makabila na vitu vingine.
Yes. Yes.
Na kama hujaridhishwa naye unatakiwa kumwacha, na kama umeridhika naye basi unapitisha kwamba okay, huyu atanifaa kwenye maisha yangu, si ndio?
Mhm. Mhm. Yes.
Maana yake kama utafanya vitu ambavyo vinadumu kwa muda mrefu itakuumiza kwenye kufanya maamuzi.
Mhm. Mm.
Na kuna watu wengi, vijana wengi, mabinti wengi wamelazimika kuendelea na mahusiano mabovu kwa sababu ya investment walizozifanya kwenye mahusiano, na si kwa sababu hao watu wanawaelewa au wanawakubali sana.
Mm. Mhm. Yeah. Mhm.
Sasa kwenye vitu ambavyo ni hatari kuvifanya kwenye hiki kipindi ni pamoja na kufanya majukumu ya uzazi au kuanzisha familia.
Okay.
Yes, hicho ndio kitu ambacho pia ni kigumu na ni kibaya, hakifai kufanyika. Sasa tunafanyaje hiki kitu ili kiweze kukaa sawa? Kuna vitu ambavyo tumeshavizoea vikitokea. Ujauzito wowote ukitokea kwenye mahusiano mara nyingi huwa unayumbisha mahusiano.
Mhm.
Yaani hayo mahusiano yanaweza kapotea mwelekeo hata kama mlikuwa mmeshapendana miaka miwili, inatokea.
Mhm.
Kwa hiyo leo tutazungumza na kuanalyze ni kwa nini mwanaume huwa anakataa mimba au huwa ana reject information ya ujauzito, au kwa nini huwa anapunguza mapenzi wakati mimba imeshatokea, au ni mwanamke anawajibika vipi, kwa sababu katika mazingira hayo pia mwanaume huwa anakosewa.
Mm. Mm.
Na tutajifunza hivyo vitu sasa.
Ukisema kukosewa wakati mimi nimebeba ujauzito, sisi wenyewe pia hatukuwa tunacheza salama, na kama mwanaume pia ulikuwa unajua kwamba jambo kama hili linaweza likatokea, kwa sababu most of the time tunaekeaga kwamba mwanamke ndo anatakiwa kujilinda asipate ujauzito kwa wakati ambao sio sahihi, si ndio?
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini ni pia ni jambo la mwanaume.
Okay.
Yeah.
Ni sahihi. Kuna swali niliwahi kuulizwa kwenye social media yangu mimi. Niliuliza, binti yupo kwao hajaolewa na ana watoto watatu, kila mtoto na baba yake.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Tatizo ni wanaume waliomzalisha au yeye aliyewazaa watoto hao watatu na baba tofauti? Hilo swali niliuliza kwenye mtandao wangu wa kijamii na nikasoma maoni ya watu pamoja na mabinti waliokuwepo na wakaongea ya kwao, kwa wao wanaonaje, si umenielewa?
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inabidi ufanye study kwamba kwa hali hii na kipengele hiki nani anastahili kuangaliwa zaidi na nani ambaye anaamua hizo hali au anaweza kuzuia hizo hali.
Mm.
Sasa tutatazama sababu ambazo zinamfanya huyu mwanaume ashindwe kuipokea taarifa ya mimba. And sometimes binti unaweza ukajaribisha hicho kitu. Mko kwenye mahusiano mwaka na nusu, mnaweza mkaambizana kwamba bwana, unaweza ukamtania tu, ukaamka tu siku moja uko serious, ukaliamsha tu kwamba mimi bwana nimepima nina mimba yako.
Mm. We!
Halafu sikilizia hiyo wiki moja mnaishi vipi? Hata kama hauna.
We!
Unaweza ukapewa pesa ya mimba, na wapo wengi.
Mm.
Anadanganya na anapewa pesa ya kufanya abortion, na mwanamume anaishi akiamini huyu mwanamke katoa mimba, lakini kumbe mwanamke alijaribisha tu aone kwamba je, ingetokea lil ingekuwaje?
Yeah. Mwanaume ya.
Si umenielewa?
Yeah. Yeah.
Sasa moja kati ya sababu ambazo zinapelekea wanaume kukataa ujauzito au taarifa za ujauzito, moja ni dini.
Mm-hmm. Kwamba mwingine unakuta ni Muislamu, mwingine Mkristo. Au?
Achana na dini.
Yeah.
Sisi vijana tunavyosema vijana ni nguvu ya taifa, maana yake hata kwenye dini pia.
Yes. Okay.
Vijana Mungu ana kwenye vitabu vya maandiko vinasema shetani anawataka wenye nguvu ambao ni vijana, ndio anawataka hao.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Kwa hiyo hata kwenye dini na imani zetu, aidha kwa Waislamu au Wakristo, moja ya kitu ambacho tunajifunza sana ni kwamba si jambo na si maadili kuanzisha familia kabla ya kuoana.
Mm-hmm. Mm.
Hilo liko wazi na linafahamika. Na kwa baadhi ya makanisa ya ukifanya hilo kosa unaweza kuondolewa hata ushirika usitambulike kanisani.
Mm-hmm. Ni kweli.
Yes. Kwa binti anafuta ushirika, kijana anafuta ushirika. Sasa dini hii wengi tunataka tufahamu
Mm-hmm.
kuna makosa mengi ambayo yapo kwenye mahusiano hutaki kuyafanya.
Mm-hmm.
Once ukiamua kuyafanya hayo makosa, maanake lazima ukubali kuna maumivu unatarajia.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hiyo kama umejikuta kwenye makosa, lazima utumie akili kufanya hayo makosa ili usiache makovu na maumivu ya kudumu kwenye maisha yako. Moja kati ya makosa ni pamoja na sex, au kwa maana ya tendo la ndoa, whatever kila mtu atakavyoliita.
Yes.
Hilo ni kosa ambalo halitakiwi kucommit watu ambao bado hawajaoana. Sasa kama katika mazingira hayo mliokutana nyinyi na mkajikuta umeingia kufanya,
Mm.
ukajikuta umelazimika kufanya, inabidi ujue kwamba ninafanya hivi lakini najilindaje mimi kwenye future yangu.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa kwenye hili swala la dini liko hivi. Unakuta kuna kijana huyu mwanaume anaaminika sana kanisani, anaaminika sana na viongozi wake, ni kiongozi labda wa kwaya kanisani, ni kiongozi labda wa kundi fulani la vijana, na anaaminiwa, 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 na inawezekana ana cheo fulani, labda ana miaka 28, 20 ngapi, ni mtu mzima na anaweza kufanya majukumu.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Sasa kwenye kipindi hiki hiki anakuwa na mahusiano. Sasa katika mahusiano yake anakuta amefanya hilo kosa la kuingia kwenye mapenzi kabla ya ndoa. Na inapotokea sasa ameshika ujauzito huyu binti, kwake yeye ni fedheha. Lazima taarifa hizi zikifika kanisani ni mzozo. Hata aminika tena, ametia dosari safari yake ya kiroho,
Kabisa. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
viongozi wa imani watashindwa kumwelewa tena. Kwa hiyo anaona mwanamke umeingia kwenye maisha yake kumharibia future yake. Anaona umeingia kwenye maisha yake kumtia dosari kiroho. Kwa hiyo hii ndio ya kwanza kabisa ambao huwa mtu anajikuta anajihukumu.
Mm.
Na hii huwa wanawake hawajui. Mwanaume huwa hakatai tu mimba, huwa anailaani pia hiyo siku ambayo amekupa ujauzito.
Okay.
Sio rahisi kupokea information ya mimba.
Of course hiyo tunajua, lakini swala la kulaani hiyo siku, ile siku yenyewe.
Ni majuto makubwa kwamba ni heri hata nisingemfahamu huyu mwanamke.
Kuliko ile fedheha anayoenda kukabiliana nayo.
We.
Yes.
Kumbe ndio hivyo huwa mnatuchukuliaga tukianza kusemaga kuna ujauzito umetokea, eh?
Yes, kwa sababu kwa mfano tuna wazazi ambao wako proud na sisi kama ambavyo kuna wazazi wako proud na mabinti.
Yes.
Mimi hata mkipelekea kuna binti yako anatoka na fulani anakataa, hapana. Mimi binti yangu mimi namwamini.
Nimempa malezi mazuri sana.
Hii binti yangu yuko hivi. Kwa na wazazi wetu wa kiume pia wako proud na sisi.
Namwamini mtoto wangu.
Ya namwamini kijana wangu ni mwaminifu, anajiheshimu, nimemlea vizuri, anajua dini, ni kiongozi kanisani, anaongoza vijana wenzake na hivyo. Kwa hiyo sio rahisi kuipokea hiyo information ya ujauzito. Hiyo ni sababu ya kwanza kabisa, ni kipengele cha dini ama imani kwa upande huo wa yeye binafsi.